Ndugu yangu, unajua sasa hivi maisha ni mchaka mchaka, maisha ni heka heka. Kila mtu ana njia ambayo anaitumia yeye ili apate riziki, maisha yake yaende, familia yake iishi. Sasa wewe usikae ukapoteza muda wako kuanza kuwasaisha watu njia wanazozitumia ili kujipatia riziki. Hapana. Kila mtu kuna njia yake ambayo ameamua, mimi nikifanya hivi basi mimi nitapata riziki yangu, familia yangu itaishi. Yaani usitaki watu tufanane. Kila mtu acheze na kete zake anavyojua yeye, afu finali uzeeni tutaonana. Yaani wewe usikae ukapoteza muda kumwongelea yule fulani anafanya hivi anakosea, yule anakosea. Hapana, kila mtu acheze na kete zake. Mwisho wa siku tukutane uzeeni huko, kwamba wewe mwenzetu ulikuwa unafanya nini? Muda ambao unakaa unakosoa watu kwamba yule anakosea hivi, anatakiwa afanye hivi, yaani anajizalilisha. Sema mwache. Ndio njia yake aliyotumia yeye ya kujipatia riziki, ili mradi akuvunjie heshima wewe na ajivunjie heshima yeye mwenyewe, anaona yuko sahihi na familia yake inamuelewa. Mwache mtu ajitafutie riziki. Kuna mwingine kaamua kuwa chawa, uchawa wake una faida, analisha familia, watoto wanasoma, anaishi, una faida kwake. Kwa hiyo usitaki kumuona ule chawa eti hana faida. Hapana, hana faida kwako, lakini kwa familia yake wanaishi. Ndo njia alizoamua kutumia yeye ajipatie riziki. Mwingine maisha yake ni kufanya drama. Drama zake zinamfanya apate pesa. Akipiga drama hii amepata pesa. Kwa hiyo tusitaki kufanana katika maisha. Tuwezi wote wa kukaa kuvaa miwani na vilaptop, hatuwezi kufanana. Kila mtu na heka heka zake. Yaani mji kila mtu ameamua kuwa na heka heka zake, kila mtu ajipatie riziki zake. Kwa hiyo muda unaokaa kukosoa watu, wewe kakosea, my dear, unapoteza muda. Cheza kete zako, tafuta pesa. Alafu mdomo mdomo sio mzuri, tafuta pesa. Uwe mwanaume uwe mwanamke, hasa mtoto wa kiume, maneno upendezi. We tafuta pesa zako, usikae ukaanza kuwakosoa wanaume wenzako, maneno maneno, vijembe vijembe havifai. Tafuta pesa, mtoto wa kiume, tumia njia yako unaona ni sahihi, tafuta pesa. Kila mtu acheze na kete zake. Kama umeamua kutafuta pesa yako kwa njia hii hivyo, lakini usitaki kuwakosoa watu. Anatumia njia mbaya, anafanya ndo kaamua yeye kutumia njia yake hiyo, ajipatie riziki zake, maisha yake yanaenda. Kila mtu anajua jinsi gani anavyopambana na kila mtu ana siri ambayo moyoni mwake anavyojua anavyoipata riziki yake. Kwa hiyo my dear, cheza kete zako na mimi nicheze kete zangu. Mwisho wa siku kila mtu apate riziki bila kumbuksi mtu, bila kumvunjia mtu heshima, wala yeye kujivunjia heshima. Kila mtu acheze kete zake. Usitake kuwa mwalimu sana kukosoa watu. Ukiona mwenzako kapambana hiki, ushaingiwa na hasad, anakosea, hataki kufanya vile. Umwache, ndo ameamua kuwa hivyo, kupata risk ndo njia yake ya kujipatia riziki. Hivi haya maisha yalivyokuwa magumu jamani, alivyokuwa ngumu, unapata wapi muda wa kukosoa maisha ya mtu? Mimi jamani nashindwa kujiuliza. Yaani unapata wapi muda wa kukaa kukosoa maisha ya mtu, kwanza kumkosoa yule anakosea, yule anatakiwa afanye hivi. Yaani unapata wapi muda? Mimi mbona siupate ndugu zangu? Yaani muda unaupataje? Mimi siwezi. Mimi kikweli mimi nafanya maisha yangu. Sina muda kuangalia kafanyaje. Kila mtu na baraka zake. Mwenyezi Mungu kanibariki kwa njia yangu hii na familia yangu. Kila mtu kwa njia yake, lakini sio heka heka, heka heka hazifai. Yaani usitake kila mtu awe kwenye njia zako wewe, haitakiwi. Sawa my dear. Nawapenda. Kila mtu acheze na kete zake.